Official Mume, upo vizuri?
Yes, vipi? Niko vizuri, niko poa kabisa.
Unajisikiaje mara baada ya Simba Sports Club kupata ushindi pale Majaliwa Stadium dhidi ya Namungo?
Nilijua Simba atashinda, ila nilikuwa sijui idadi ngapi ya magoli, lakini nilijua Simba lazima ashinde kwa sababu kocha ni Juma Mgunda, hajawahi kuivimbia Simba katika historia tu, hajawahi kuivimbia Simba. Na Juma Mgunda ameshadumu sana katika kufanya kazi Simba, na Juma Mgunda ana mapenzi na Simba. Kwa hiyo nilijua tu kwamba itakuwa hivi, na nilivyomwona Makambo anatolewa, Kikoti anaingizwa dakika 80 na kitu, nikaona hapa kwamba yale yale, na mwisho wake unamkuta picha zitaenea kesho. Juma Mgunda amepiga picha na kocha mwenzie na wachezaji, yani amerelax, anafurahia ile hali. Kwa hiyo nilijua tu hizi hali inapoendea hawa anafungwa, ila idadi ya magoli ndo sijajua.
Unataka kusema nini? Kwa maana mechi yenu tayari imeshaanza kuzungumziwa huku na kule, mlioshinda 6.
Mechi yetu imezungumziwa huku, kuna wachambuzi. Unajua zamani mchambuzi anachambua mpira, lakini wachambuzi wa sasa hivi wanajiweka katika kulipwa na timu. Kwa hiyo mchambuzi anapoongea anaongelea yeye, anaongelea chanya tu kila siku, aongelei hasi. Yaani yeye akiongelea hiyo timu ndio hiyo hiyo anaiongelea yeye. Timu yake ikishinda, ikifungwa, yeye anaiongelea hivyo hivyo. Na huyu timu pinzani akishinda, yeye kwake inakuwa ni mwiba mchungu, anatafuta makosa kadha wa kadha. Yanga kushinda goli 6 sio leo. Yanga kushinda goli 6 hatuoni ajabu. Na hata kuna mfano kama Coast ameshawahi kumfunga Mbeya City goli 5. Ni Coast au ni Singida? Singida Black Star amemfunga goli 5 Mbeya City. Yanga anashindaje kumfunga 6? Na tushai kuona hapa Coast anafungwa hata goli 8 na Simba. Tushai kuona. Tushai kuona Dodoma anafungwa goli 6. Tushai kuona. Kwa hiyo sisi tukishinda unakuta yule mchambuzi sasa ambaye ndo yeye anamilikiwa na ile timu anaanza kutoa mahaba, anaanza kuchambua kwa hasira, na hadi anazidi kusema kwamba kama kuna matokeo, na anaanza kusema kwamba kama Wilson Oruma ashai kusema kwamba Singida ni kama ipo kwa sababu ya Yanga, na aliyakuwa kutimiza malengo ya Young Africans, aliyakuwa sisi tunapataga shida sana kucheza na Singida, tunapata yani shida sana, jasho na damu tunavuja, hadi wachezaji wetu wanaumia, ni kwa sababu ya Singida.
Kutimiza malengo ya Young Africans.
Big, big, big. Nikwambie kitu, Soa ametoka timu gani?
Singida Black Stars.
Soa nizamu yake alionyesha mbaya, wanasemaga Soa sana nizamu mbaya, aligombana hadi Diarra, akagombana na Baka, ni kutoka Young Africans, alikuwa anataka kufunga. Sasa unakuta mchezaji kama Soa anapigana kuipigania Singida, alafu anatokea mchambuzi anasema kwamba Singida ipo kwa ajili ya Yanga. Sasa hivi unakuwa wachambuzi hakuna na msisimko wa soka, wanaharibu. Ina maana kwamba ukitwini redio au TV ya mtu fulani ukiwa unaisikiliza, basi wanazungumzia hasi au wanazungumzia chanya ya timu fulani, kwamba timu hii hivi hivi. Sisi Yanga tuna wachezaji quality kama kina Okelo, kama Shabalala, wachezaji ambao wewe mwenyewe ukiangalia tu yale magoli jinsi yalivyoingia, imepigwa cross na Okelo, alafu Shabalala anavyoifunga, yani cross imetoka Uganda alafu Tanzania tunaingiza. Wewe unakuja kusema lile goli tumewanunua sisi Mbeya City. Kama tungekuwa tunawanunua, tuna haja gani ya kumsajili mchezaji kama Okelo, kama Pacome wanaochukua mishahara mikubwa ya kufuru? Sisi tungewachukua watoto kutoka tu hapo Mtwara, kutoka Mbeya, waje kucheza alafu tuwanunue. Kwa nini tunamchukua Djigui Diarra ambaye ni goalkeeper gari Afrika? Basi tungemwacha Masalanga tu peke yake na Msheli, tungeenda kuchukua Fikirini Bakari aje kudaka tumalize, kwa sababu tungekuwa tufungi, kwa sababu mechi tunanunua. Lakini tunaenda kuchukua wachezaji wa bei kubwa ni kwa sababu tunataka tufanye ushindani, sio tu ndani ya ligi bali hata klabu bingwa. Sasa tunapoonesha uwezo, mtu anakuja kusema tunanunua. Tunapotoa suluhu ama kushinda goli moja, watu wanakuja kusema Yanga imekufa kiwango, Yanga imekwisha sasa hivi, Yanga haifai. Tuna makocha wa kimataifa takriban 5 pale ama 6 katika benchi lile unavyoliona, makocha kutoka nje ya nchi wanafika 6.
Molin tumemleta juzi kocha wa kimataifa. Ni kwa sababu gani tumemleta kocha? Tungekuwa tunanunua makocha wa kimataifa sisi wa nini? Lakini umeletwa makocha wa kimataifa takribani 7. Benchi la Yanga ukiliangalia lina watu karibia 10. Na wote ni watu sio wa Tanzania. Wanalipwa mshahara mkubwa wale makocha tu wale. Mwisho wa mwezi ukifika inapotea milioni 400 makocha tu. Takriban milioni 400. Ukija kuchukua wachezaji 12 wa kigeni inafika milioni 400. Yanga niko mwisho wa mwezi inaweza kulipa hata milioni 900. Sasa tungekuwa tuna sababu gani ya kulipa milioni 900 aliyakuwa kila mechi sisi tunanunua? Tusingenunua, tusingewalipa, tungekuwa tunanunua tu. Lakini mtu anakuja kuisema brand kama Yanga ambayo inaongoza kwa kila kitu hapa Tanzania. YouTube inaongoza, Insta inaongoza, followers inaongoza, dashboard inaongoza, mapato ya uwanjani inaongoza, makombe ya ndani inaongoza. Timu kama Yanga unakuja kuichafua we mtu mmoja tu, mtu mmoja tu. Yaani ufikiri kwamba hii taasisi ina ukubwa gani, basi ungekuwa unaongea ni ya kweli. Kama unaongea kimpira, watu wangapi wanaongea kimpira? Mashabiki wangapi wanaisema Yanga? Hadi mashabiki wa Yanga wenyewe wanaisema Yanga. Hadi mashabiki wa Simba wanaisema Yanga. Wakiwa wanaongea kimpira, wewe unakuja kuharibu brand ya mtu kwa kuleta mambo. Hayo ni mambo ya TAKUKURU. Kwamba labda timu fulani imekula rushwa au amebeti. Hayo mambo hata FIFA hayapendi unaposema kubeti. Kwa hiyo unapoingizia unaikosea jamii na unaukosea mpira wa Tanzania. Ina maana kwamba hayo maneno yako unayosema kama yanavuka mipaka, ina maana kwamba unaishusha ligi kutoka namba 4 unaweza kuiporomosha hata kwa hadi namba 20 kwa sababu ya maneno yako mtu mmoja. Huyu mtu mmoja anaposema tunapomchekea. Leo hii anaongea vibaya, labda Wilson Oruma anaongea vibaya. Tunapomchekea anaishusha ligi. Kwa sababu betting haitakiwi na rushwa haitakiwi katika mpira. Kwa hiyo unavyosema tujifurahishe uongee maneno hayo, unaishusha ligi na unatufanya kwamba FIFA wasituamini sisi. Na tunavyomwachia Oruma, tulimwachia sana Wilson Oruma, ni sawa sawa vile unavyomuona Mwijaku anavyomtukana Diamond Platnumz. Ni kwa sababu anamchekea, anamchekea, anamchekea. Mwisho anafanya kitu kizuri, anaongea kitu kibaya kumponda Platnumz. Kwa hiyo anavyomponda, hata kama kuna taasisi nataka kuweka mkataba, amekuwa ameshamvua nguo Diamond. Kwa hiyo anakuwa anakosa mikataba. Kwa hiyo pia Wilson Oruma anavyoongea vile, anashusha ligi daraja na anashusha brand ya Yanga. Kwa hiyo mtu kama huyo anapochekewa, kesho ataongea mengine. Leo hii mnamchekea, kesho atatukana watu wakubwa. Kwa hiyo lazima afanyiwe kazi ili ionekane kwamba ile sehemu alikokuwa anaiongea ina ushahidi. Inawezekana akawasaidia TAKUKURU ama akaisaidia TFF au bodi ya ligi. Kwa hiyo kwa hilo amekosea, na Yanga wachukue tu hatua.
Na wewe una uongozi wa Yanga unauambia uchukue hatua.
Uchukue, kwa sababu mwanasheria sisi Young Africans anakula kodi zetu. Tunalipa shilingi 24,000 kwa mwaka, ni kwa ajili ya mambo kulinda brand ya Yanga. Kama brand ya Yanga inachafuliwa, ndio maana nikarudi pale pale kwamba kuna watu wanachafua brand ya Yanga, wanaongea kimpira, lakini ile anaongea Wilson Oruma kila mechi anaongea hivi. Mwanasheria wa Yanga analipwa Yanga pesa nyingi. Hebu alichukulia hili kwanza tuone.
Ali Shaban Kamwe anasema kuna jopo la wanasheria tayari kwa ajili ya kufuatilia swala hili.
Ni jambo zuri na linatakiwa lifanyiwe kazi ili Young Africans ijue ni timu gani, Young Africans ni kina nani. Kwa hiyo mimi nipo radhi Yanga aichukue hatua na nipo tayari hata tukisema tumchangie yule mwanasheria, wasitoe Yanga, tutoe sisi mashabiki shilingi 2,000 kila shabiki, basi tupo radhi. Tutamchangia.
Shukrani sana official.
Asante sana.